Asante sana. Mara baada ya kuangalia search engine analysis, baada ya kuangalia search SEO research and analysis keyword, ambapo tukaangalia kwenye SEO research and analysis, tukaangalia keyword research and analysis, tukaangalia how to find a suitable keywords. Tukaangalia njia ya kwanza, jiulize maswali kadhaa. Njia ya pili, weka keywords kwenye search engine, angalia je, kuna competition ya kiasi gani. Njia ya tatu, nunua sample campaigns kama Google AdWords, Bing Ad Center. Sasa leo tunaenda kuangalia kuhusiana na competitors website analysis. Analysis of competitors website is important part of the SEO research, kwamba ni part muhimu sana and analysis. By analyzing competitors website you can get ideas to improve your own web marketing strategies. Ukitaka kushinda lazima ujue watu ambao unashindana nao. Huo ndio msemo wa mjini, kwamba ukihitaji kushinda lazima ujue watu ambao unashindana nao. Ukitaka kushinda lazima ujue watu ambao unashindana nao. There are various competitors analysis tools designed to compare the search friendliness of website against the website of its competitor. Kwa kuna hizi design tools ambazo zimedesigniwa ili kuweza kucompare website yako na website nyingine, kwamba ni jinsi gani zinaweza zikawa ranking, kwamba wanavyo compare wanaangalia kwamba website gani imeandika right content. Tutaangalia inavyokuwa. These tools are based on a various SEO metrics and are quite easy to use. Ni rahisi sana kutumia. Ndio maana mwanzoni nikasema hivi, tuangalie kwanza hizi term, tuangalie hizi term, tutazikuta kwenye website hizo, tutazikuta kwenye website hiyo ambayo utaweza kusubmit website yako ili iwe ranking, iwe indexed. Kwa hiyo tutakuta ya maneno, kwa lazima tuyaelewe kwanza. On a various SEO metric and are quite easy to use. For example, some tools require you to enter your web page URL. Kwa kuna tools ambazo zinatumika kwenye competition. Nitawaonyesha mfano wa Alexa, wanafanya hichi kitu, wanafanya competition, wanaangalia wanakwambia uingize website mbalimbali, kwa wanakuwa na rank website yako kutokana na website competition. Anasema the competitors URL and the targeted keyword and the tool will tell you how well you are ranking against your name competitor for that keywords. Kwa hiyo kwa keywords fulani kwa ambao unashindana nao, kwa watakurank kutokana na jinsi gani, sawa, jinsi gani keyword yako inafanya vizuri ukilinganisha na zingine. Kwa hiyo kuna step kadhaa za kuanalyze competitors websites. Find out your SEO competitors. Tafuta wale ambao unashindana nao, tafuta wale ambao wana website ambayo inafanana na kwako. Generally, the site which are in your niche. Hichi ndio kitu muhimu sana. Wale competitors wako, tafuta sites ambayo which are in your niche or rank well for your keywords are your competitors. Tafuta zile site ambazo zimekuwa rank well. Usitafute site ambayo ni mbaya mbaya ambayo hata unaizidi. Tafuta site ambazo zimekuwa rank well, wao ndo watakuwa competitors wako. Ama the other simple way to find out your competitor is for search your keyword with a Google. Kwa hiyo ingiza keywords kwenye Google, hii ndio njia rahisi. Ingiza keywords yako kwenye Google, website ambayo inatokea kwanza hapa isajili pale iwe competitors. Website ambayo inatokea hapa ya pili isajili pale iwe competitors. Website ambayo inatokea tatu isajili pale. Utaona. Utaona. Nasema keyword Google and look for the site that pop high in a search result page. Zile ambazo zina pop high, zile ambazo zinaonekana za kwanza, ndizo ziweke pale kwenye hiyo tools. Anasema njia ya pili, visit competitors site. Ingia kwenye website zao. After you have made a list of your competitors, the next step is to visit their sites. Ingia kwenye site zao. Take a time to visit. There are many things to be noticed in their sites like the quality and the quantity of content. Kwa hiyo kuna vitu utanoti kwenye site zako. Hapo utaanza kujifunza. Ndugu mtazamaji, usiache hili somo, lisome, utaelewa vizuri na utafanya kitu cha msingi, utakuja kuniambia, utanirudishia feedback.
Ingia kwenye hizo website, angalia content zao, je, ni quality na quantity. Utaona kwa ni quantity. Pia utaona keywords and phrases zake, type of website, either ni dynamic. Angalia hivi vitu, angalia quality of content, angalia quantity of content, wingi wa content yake, angalia keyword yake na hizi phrases alivyoziweka, angalia aina website, je, website yake ni dynamic au static, etc na vitu vingine vingi. This analysis will tell you how professional your competitors site are. Sawa, kwa hiyo hapa itakuonyesha, hii analysis itakuonyesha kwamba hizo website ambazo unashindana nazo kwamba jinsi gani ziko professional and how much effort you need to put into your site to surpass them, kwamba ni effort gani sasa uziweke ili uweze kumshinda. For example, team fulani na team fulani wanacheza mechi, kwa lazima ujue kwamba mwenzangu anatumia mbinu gani. Kwa wewe unatakiwa utumie mbinu zaidi ya mwenzako ili uweze kumshinda, ili wewe website yako iwe inaonekana juu pale kuliko nyingine. Kwa angalia website ambazo zipo on your niche, website ambazo zinaendana na wewe, pia ingia angalia. Step ya kwanza, found out the competitors, visit the competitors site. Step ya tatu, check competitors backlinks. In this step, you will examine the backlink of your competitors. You need to find their number utakao ujue, origin and anchor text, etc. Tutaona hivi vitu. If there is a backlink from a some popular site, you can contact their webmaster to get the backlink for them. Kuna hivi vitu vinaitwa backlink, tutaviona. Some of the popular tools for backlink analysis are backlink hackers, text analysis and backlink summary. Tutaviona katika topic ambayo inafuata. Tutaziona hizo zote, meta tag, backlink hackers, tutaziona zote. Analyze the competitors presence and social on social media. Angalia wale ambao unashindana nao, je, wapo kwenye social media? Social media are extensively used to increase the traffic on a site. Social media nyingi zinatumika kuongeza traffic kama WhatsApp, Facebook zinatumika sana. Visit some of the popular social bookmarking sites to see the post of your competitors. Je, ana posti? Check the qualities and the popularity of their post. Angalia, je, watu wanazipenda posti zake na je ni quality? Kwenye Twitter, Facebook are two popular social network sites which you can check if your competitors are active or not. Angalia, je, watu wanapenda posti zake au hawapendi. Sasa hizi hapa ni step za kufanya analysis kwa kuangalia nini? Competitors. Hizi hapa zilikuwa ni step za kuchagua keywords gani nzuri. Sasa mara baada ya kuchagua keywords zako nzuri, unaweza ukapitia hizi hapa step zinazofuata za kuangalia hiyo keyword according to nini? Competitors. Weke kwenye Google, isearch, afu angalia, je, kuna website ngapi ambazo zina pop up high? Kama zina pop up high, zifuatilie, angalia vitu vifuatavyo. Angalia vitu hivi hapa. Sasa hapo tulikuwa tunaangalia according to competitors. Sasa tuangalie kitu kinachoitwa SWOT analysis of website. SWOT analysis of website. Tuangalie kitu ambacho kinaitwa SWOT analysis of website. Sasa what is a SWOT? SWOT acronym. SWOT stand for strength, weakness and opportunity, threats. Strength, weakness, opportunity, strength, stressed, threats. Kwamba uimara, ulemavu, opportunities kwa Kiswahili wanahitaji fursa, na threats kama madhara au hasara. There are the four factors used by organization to evaluate their businesses. Kwa kuna hizi factor nne unaweza ukazitumia hata ku evaluate biashara yako, kama unafanya biashara unaweza ukatumia hizi hapa. And the viability as an enterprise, as and the four factor yeah enterprise. In a similar way, this factor can be used to evaluate their current and future growth of website. Kwa unaweza ukatumia kuweza kuevaluate website yako for the future growth. Unaweza ukatumia hii Strengths, weakness, opportunities and threats. Strengths and weakness are the internal factor which are under the control of organization, kwamba uimara na weakness hii ni under the control ya organization fulani. Ila opportunity na threats are the external factors which are beyond the control of organization, kwamba hizi fursa na hasara zinazopatikana na threats, kwamba vitu vinavyo athiri ziko nje. Hizi ni external factor, ni factor ambazo zinasababishwa na kitu fulani external ambayo ni beyond, sawa, ni beyond the control of nini organization, kwamba ni nje ya nini ya control ya organization fulani. After the SWOT analysis you can find the strengths, utajua strengths na ujua weakness of nini website yako, as well as opportunity, fursa na stress to your website yako, kwamba utajua vitu gani vinaathiri website yako, utajua fursa za kwenye website yako, utajua pia weakness na strengths ya website yako utaijua. The SWOT analysis start with setting specific goals, kwamba kuna goals utakuwa umeziweka kwamba baada ya wiki moja nataka nipate viewer labda 100,000. Je, imefikia? Objectives for your website. This objective or goals should be measurable and realistic. Kwa hiyo vinabidi viweze kupimwa kwamba in terms of percentage, in terms of graphs. Nasema increasing profit by 10% in coming year. Hii ni goals ambayo umejiwekea. Increasing clicks through the rate by 15%. Hizi zinakuwa ni goals ambazo umejiwekea. Anasema decreasing shopping cart dropping rate by 5% kwa website ambazo zinahusiana na biashara, kwamba watu kuweza kutumia hii shopping cart imepungua kwa 5% etc. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya goals ambazo umejiwekea, na hii hapa umeona hii ni threat weakness. After you identify your objective and goals, you can start with the following steps. Kwa kuna steps za kufanya hii SWOT analysis. Kuna steps za kufanya hii SWOT analysis. Step ya kwanza, strengths. Kama neno linalosema SWOT, strengths. S stand for strengths. It refers to the advantages that are not present in a site for your competitors. Kwamba hii ni advantage ambayo unaipata kwenye site yako ambayo haipo kwenye website ambayo unashindana nayo. These are competitive advantages that help your website to gain a competitive edge over other similar site. Hichi relevance and unique content, hichi ndio kitu cha muhimu sana. Hichi ndio kitu ambacho kinaweza kikakupa website yako, kikaipa website yako strength, website yako ikawa na nguvu, kwamba unakuwa na relevant na unique content. Hichi ndio kitu cha msingi sana. User friendly design, kwamba website yako ikawa inapendwa, kwamba muonekano wake watu wanaipenda. And quick sign up, kama website yako inahusiana na masuala ya kusubmit some information, kwamba na check out the process, kwamba mtu ana sign up na anapata huduma fulani. Kama ni quick, basi itakuwa na strength set, can be strength of your website. Hiyo ni some strength. Weakness ya website is referred to the feature your website that slow down your progress or prevents you from achieving your object and goals, kwamba ni vitu ambavyo vinazuia wewe kufikia katika sehemu fulani. To identify your website weakness, you can compare the feature of your website with the same feature of competitors website. Unaweza kucompare website yako na website ya mwingine ambao mpo katika same niches, kwamba website ni aina inatoa vitu vya aina moja. If your competitors execute their features better than you, consider this feature as the weakness you should improve. Kwa unabidi uimprove, uboreshe hivyo vitu. Pia kuna kitu kinachoitwa opportunities. Opportunity anasema it refer to the external element. Hizi ni element za nje which can help you to improve your performance. Unaweza ukapata opportunity fulani and popularity. This element are beyond your control. Huwezi ukajua utapata opportunity gani ukianzisha website leo. Kama mimi nilivyoanzisha website ya Technology Home Site, sijui kesho ndapata opportunity gani, sijui. Kwa hiyo hivi ni beyond to your control. If exploited wisely, Can help you to achieve your object and goals. Some of the common opportunity for the website are new technology to improve visitors experience, kwamba kunakuwa na teknoloji nyingi kuweza ku improve visitors experience, kwamba hii inawezekana opportunity, kuna trick fulani ipo ya kuweza kufanya marekebisho. Web 2.0 trend focused on social networking, internet on mobile phones, online transaction, innovative marketing strategies. Kama kuna mbinu nyingi, teknoloji nyingi zinaanzishwa kila siku kuweza kuimprove, kufanya security ya website zetu, kwa ndo kama hivyo. Kuna hichi kinaitwa threats. It refers to the external factors that prevent a site from achieving, kama matatizo, achieving their objectives and goals. These factors are beyond your control, and if you ignore these threats, your website can't make progress. Kwa hiyo ukiona kuna tatizo lolote linaikumba website yako, don't ignore, usiweze kupotezea hiyo threats. Some of the common threats to your website include new entrances or websites. New entrance or websites. Sasa hii kinawakutaga wengi sana, yaani akiona website mpya imeanzishwa kama ya kwake anaogopa, anasema kwamba yani ni kama umefungua duka afu kuta mwenzako akafungua duka pembeni, mwenzako akafungua duka pembeni, unaogopa, unasema kwamba hutopata wateja. Lakini jua kabisa kwenye internet kuna website milioni, yani ziko website nyingi na kila website inapata watu. Kwa hiyo usijali, weka content nzuri, weka keyword, relevant keyword, tengeneza website yako vizuri, utapata watu. Watu utawapata wengi na watastick kwenye website yako kuliko kwenda kwenye website nyingine. Software privacy, kwamba kuna software fulani zina software piracy, unfavorable government regulation, changing customer needs, kwamba kunakuwa na sheria, anaita sheria za mtandao kama hapa kwetu Tanzania tunaziona na tunazisikia. Hizi sitazungumzia zaidi, ni moja ya threats. Competitive imitating your ideas and features, fraudulent activities, kama mambo ya wizi, kama competitors wanakuta naiba idea zako anazirekebisha hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaangalia issue ya SWOT analysis, tukaangalia jinsi ya kufanya analysis kutokana na strengths, weakness, opportunity and threats. Pia tuliangalia importance steps, competitive website analysis, tukaangalia step hizi ambazo natakiwa zifuate, kwamba huu ndo mwisho wa hii lecture namba 7. Lecture namba 7 ndo mwisho wake.